Jumla ya makaburi 21 yamefukuliwa na kuhamishwa kwengineko ili kupisha ujenzi wa barabara ya kilomita 22 ya Mau Mau Road katika kijiji cha Gitithia, eneo la Lari, kaunti ya Kiambu. Japo familia zinazofukua makaburi hayo ya wapendwa wao hazifurahishwi na hatua hiyo, zinatumai kuwa serikali itatimiza ahadi yake ya kuzifidia shilingi 50,000 kwa kila kaburi linalofukuliwa.
Ha marĩtwa njĩtagwo Mbũgua wa Kamau.
Hiyo maneno yote ilikuja last year, lakini vile walituambia tujitayarishe, hakuna kitu walitulipa na hakuna kitu tungepanga ikiwa sisi tuliambiwa ati tutambomoa hii makaburi na tuondoe na tupeleke mahali pengine.
Wakati contractor alikuja akapima barabara, beacon mahali ilipitia na kipimo cha barabara mahali kilifikia, hapo ndio walisema barabara imefika hapo. Sasa ndio tunafukua hii makaburi ndio tuwaondolee kwa barabara waendelee na kazi.
Contractor amejaribu kwa njia zote awezavyo na amepata usaidizi kutoka kwa serikali kusaidia familia kufukua hii mili, ambapo kila kaburi inagharamiwa, inalipwa, sio kulipwa, inagharamika na 50,000. Mikakati imeendelea tu vizuri, court orders zimetolewa, health officer ako kwa ground, amejulishwa, familia ziko tayari na bado kazi inaendelea tu vizuri.
We acquired the court orders last year during the previous regime, and already we have, cause at the moment in Mau Mau Lot 1A, we have 38 graves. So far, last year we relocated 5, and now in the process of relocating the 33 remaining.